Hawa ni Moran, lakini kubwa zaidi hapa tunawaambia mambo mengi kuhusiana na jamii hii, na tunaeleza kwamba jamii hii ina marika, kwa maana ya kuna rika la kwanza, rika la pili, rika la tatu, mpaka kuna marika yasiyopungua 24 hivi. Ndiyo sababu ya wewe kufahamu hii jamii ya kifugaji Maasai. Mambo vipi?
Poa, shwari kabisa.
Shwari kabisa. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Kalai Samboni.
Naam, hebu tuambie, tunaambiwa kwamba Wamasai wana rika. Hivi kuna rika gani ambalo ni marika gani ambayo wewe unaifahamu?
Nafahamu mimi kwa mimi nafahamu marika yasiyopungua marika manne niliyokuta mimi. Kuna rika inaitwa Irmauya, inafuata nyingine inaitwa Irmakaa, inafuata nyingine inaitwa Landis, inafuata nyingine inaitwa Irkorianga. Ikaja rika yetu sasa inaitwa Irmayana.
Aha, na marika yote haya bila shaka yana uongozi wake. Hebu tuambie kwa sasa hivi kiongozi wa rika huwa anaitwa nani?
Kiongozi ya rika hii anaitwa Arampolo ambaye ni mwenyekiti wa rika yetu, ni kama mbunge. Ni yeye ndio kila kitu, ni yeye ndio kiongozi wetu sisi ya rika yetu.
Kwa sasa hivi huyo huwa mara nyingi mnamsikia sana. Subia tu.
Yes.
Mnamsikia sana na akisema jambo lolote mnamsikiliza sana.
Akisema jambo lolote hatuwezi kulipinga. Ni lazima tu ifanye hivyo hivyo aliposema yeye.
Kati ya kiongozi wenu huyo wa rika na kiongozi wa serikali, yupi ambayo mnamheshimu? Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Leo nilitaka kupitishia tu kidogo katika baadhi ya maeneo kutaka kujua kwa jamii ya kifugaji Maasai.